Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tuanze. Ndugu wanahabari, leo nimewaita kuongelea jambo moja ambalo linatokana na taarifa ambayo imeanza kusambaa tangu jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama, lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule. Lakini niongeze tu sehemu ya tatu, kwa hawa hawa wachochezi ni wataarifu, jeshi letu la polisi ni jeshi imara sana, wasitikise kiberiti. Kama waliwahi kutikisa wakaguswa kule nyuma, wasiende hatua nyingine. Huku wanakoshawishi kwenda ni sehemu mbaya sana. Kwa hiyo ninawaonya wasijaribu tena kuendelea kufanya ushawishi na uchochezi huo. Lakini wananchi wetu wawe watulivu, waendelee kuishi kwa amani na utulivu kama ambavyo ni mazoea, taratibu na desturi za nchi hii. Na mwisho, hatukubaliani na aina yoyote ya uhalifu wowote ule. Tulitegemea kama kuna malengo ya kisiasa basi yaende kwenye hoja za kisiasa, lakini yasitoke kule yakarudi kwenye matendo yoyote ambayo ni ya kihalifu. Kwa hiyo hilo ndilo niliwaita leo, maana nimeona na jeshi zima tumeona maneno ya kichochezi na ya kutisha yakianza kuibuka na kuweka ushawishi kwa jamii yetu ambayo ni jamii ya amani na utulivu. Asanteni sana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.